Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans, ambapo umeweza kushuhudia usajili umeanza kufanyika licha ya kwamba kulikuwepo na story ya kwamba Young Africans wameweza kufungiwa kufanya sajili kwa kipindi ambapo mpaka pale watakapoweza kulipa madeni yao, basi bila shaka wataweza kuanza kufanya usajili. Lakini kinachoshangaza ni kuona usajili ndani ya kikosi ya Yanga unaendelea bado. Nini kipo nyuma ya hicho kitu? Ninayo hapa taarifa hiyo. Lakini ukiachana na sajili ambayo wameifanya kwa siku hii ya leo, kuna sajili nyingine tena ambayo itakwenda kushtua nchi ama wapinzani lazima watajiuliza inakuwaje, imewezekanaje, mashine mpya inatua ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Ni nani huyo? Tutakwenda kujua hapa hapa. Kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha kabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze masuala mazima yote ya kimichezo ambayo yanajiri kwa sasa ndani kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Ebana, unaambiwa katika kuweka kumbukizi sawa ni kwamba Chama, Baleke au Mkude ambaye amefanikiwa kutoboa katika kikosi cha kwanza cha Yanga. Yaani hapa nazungumzia wale ambao walitoka ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, hakuna ambaye ametoboa kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Nini sababu na kwa nini Israel Patrick Mwenda ambaye ameweza kutangazwa kama mchezaji mpya katika kipindi hichi kuelekea dirisha dogo la usajili ambapo wamemalizana na hapa nazungumzia Singida Black Stars, ametua ndani ya kikosi cha Yanga kwa mkopo wa miezi 6 akitokea pale, hapa nazungumzia Singida Black Stars, zamani alikuwa yuko pale Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa inaelezwa kwamba hapa nazungumzia Yanga wana mpango wao ni mpaka wapate wanachokitaka, ingawa hakujawa na mchezaji anayeichezea Simba kwa miaka hivi karibuni ambaye amefanikiwa kuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Yanga. Jonathan Mkude bench, Jean Baleke bench, Okrah Magic bench hadi akaondoka na madeni juu, Clatous Chama bench. Israeli Mwenda inabidi aweke rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza ambaye ameichezea Simba alafu akaja kuonyesha kiwango cha hatari katika kikosi cha Yanga chini ya utawala wa Rais Engineer Hersi Said. Kwa hiyo watu wakawa wanasema ya kwamba pengine hicho kinapaswa kuweza kufanyika, lakini kwa sasa wameanza hapa, nazungumzia wapinzani wa Young Africans Simba Sport Club, wanaiita Yanga kwamba ni Simba B, unaona bana, kutokana na sajili zilizofanyika kutoka pale ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, wanasema ya kwamba pengine ndio sababu wanaiita Yanga B. Na hiyo kauli ameweza kuitoa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Sport Club, hapa nazungumzia Bwana Hamid Ali akiweza kuzungumzia kile kinachoendelea. Msemaji wa klabu ya Simba anasema ya kwamba Tanzania kuna timu mbili, kuna Simba Sport Club kisha kuna Simba B ambayo yenyewe kazi yake ni kusajili wachezaji tuliowaacha. Ndio maana haishangazi kuiona hiyo Simba B inashika mkia katika kundi lake. Hapa na watupia dongo Young Africans ambao wanatajwa kwamba sasa hivi wanashika mkia, na kweli wanashika mkia katika kundi lao, ukiweza kushuhudia mpaka sasa wakiwa hawana pointi hata moja. Israel Mwenda ameanza mazoezi na kikosi cha Yanga tayari kwa kuwatumikia wananchi, ambapo kwa siku ya leo alikuwa na timu ya Young Africans katika viwanja vya mazoezi. Lakini ukiachana taarifa hiyo ni kwamba sajili nyingine ambayo inatua ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans ni beki. Unafahamu ya kwamba kilio cha kocha, hapa nazungumzia Si mwingine bali ni Ramovic, anasema ya kwamba katika kipindi hichi cha usajili anapaswa kuweza kuongezewa beki. Yanga wanasaka beki wa kati mzawa ili kuja kuongeza nguvu katika kikosi chao. Katika machaguo yao kuna jina la Lameck Lawi kutoka Coastal Union kama chaguo la kwanza, na tayari wameanza mchakato wa kupata saini yake. Coastal Union wanahitaji milioni 250 kama ada ya usajili wa Lameck Lawi. Yanga pia imeweka jina la Laurian Makame wa Fountain Gate kama chaguo la pili endapo itamkosa Lameck Lawi ambaye ndio chaguo la kwanza sasa la kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo Yanga wanakuambia kwamba hapa nazungumzia wanamhitaji Lameck Lawi katika kikosi chao ili kuweza kuongeza nguvu. Unaona bana, unafahamu ya kwamba hilo wanalihitaji. Lakini mchambuzi Jemedari Said ameweza kuzungumzia usajili wa Yanga kuhusiana na Israel Mwenda. Wengi wameponda usajili huu wakisema ya kwamba sio chaguo sahihi kwa Yanga. Lakini kwa upande wa Jemedari imekuwa tofauti. Anasema ya kwamba kumuona Israel kutoka Singida Black Stars kwenda Yanga sio kitu cha ajabu sana, maana tumewaona wengi, mfano Faisal kutoka Yanga kwenda Azam ni vitu vya kawaida. Yanga wamepata mchezaji mzuri sana, sina shaka naye. Nina imani kocha amehusika kwa 100%, maana wapo viongozi walisemaga kuwa sio rahisi kocha kusajili mwenyewe, lazima ashirikishe viongozi, ila inawezekana alimuhitaji mchezaji akaonyeshwa video zake naye akaridhika naye. Ni ushamba tu wa mashabiki kuwasema wachezaji wa Kitanzania. Watu walitaka kuona Simba au Yanga wanasajili wachezaji kutoka nje tu. Huu ni ushamba na niwapongeze Yanga kufanya usajili wa Mwenda hata Kelvin Nashon. Yanga wamefanya kitu cha maana, isipokuwa wanahitaji kuvumilia hadi watakapokuwa vizuri kwenye kikosi chao. Israel Mwenda ni mchezaji mzuri na mjua tangu 2016. Dogo ana kipaji kizuri, maana amefanya vyema akiwa na timu za Simba, KMC hadi timu ya taifa. Kilichomuondoa Simba ni nafasi ya kucheza. Nifichue siri leo, hakuwa na mahusiano mazuri na Shomari Kapombe. Hawa wote ni wanangu. Muda mwingine unaona bora uondoke tu kutafuta changamoto nyingine. Kutoka Singida Black Stars kwenda Yanga ni kitu cha kawaida kabisa, lakini Yanga wamepata mchezaji ambaye mwenye uwezo, lakini arekebishwe mentality yake. Huyu ni mchezaji ambaye anaweza kumtumia katika mifumo mingi. Naamini kocha wa Yanga amehusika moja kwa moja na usajili huu. Unaona bana, akiweza kuzungumzia usajili wa hapa, nazungumzia si wengine bali ni huyu Israel Mwenda ambaye anatajwa kwamba anakuja kufanya makubwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans, ambapo anakuja kuongeza makali yake na yeye kwenye safu ya ulinzi ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na kile ambacho kimetolewa na Sead Ramovic, kocha wa Young Africans, ambapo amesema taarifa za ndani zinaeleza kuwa kocha Sead Ramovic amewaambia viongozi wa juu anataka wachezaji wasiopungua 5 kwenye dirisha dogo linaloanza Jumapili ijayo. Kocha anataka kipa ambaye aachani mbali kwa ubora na Djigui Diarra, beki wa kushoto, beki wa kati, kiungo mkabaji na kiungo mshambuliaji anayeliona goli. Unaona bana. Sasa pengine anayeliona goli inamaanisha kwamba pengine hapa anazungumzia kina Pacome, kina Max Nzengeli, kina Stephane Aziz Ki, Clatous Chama, macho yameyaweka wapi mpaka walioni goli. Bana, weka maoni yako hapo chini juu ya sajili hizi ambazo tano za nguvu ambazo zinatua ndani ya kikosi cha Yanga. Je, kwa wakati huu Yanga inastahili kufanya sajili hizo tano ama